Ya habari ndugu mtazamaji wa kipindi chako pendwa kabisa cha Street kwa Mtaa, na mimi ni mtangazaji wako pendwa kabisa Subzero_zaha. Leo nipo Nachingwea, mtaa ambao unafahamika kwa jina la Tunduru ya leo TANESCO. Director wangu, hebu tuende street kwa mtaa, mtaa kwa mtaa, ili tupate changamoto ambazo zinapatikana katika huu mtaa wa Tunduru ya leo. Ya, ise nipo na vijana wa Tunduru ya leo hapa sasa. Kwa tuanze na huyu, sogea cameraman, sogea huku. Ise bro, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Saidi Hassani.
Saidi Hassani, sasa hichi ni kipindi cha Street kwa Mtaani. Mara nyingi tunazungumzia changamoto ambazo zinapatikana kila mtaa. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunataka tujue huu mtaa wenu na changamoto gani ambazo zinawasumbua sumbua kwa sana. Cameraman, sogea kidogo.
Changamoto ya kwanza ni maji. Ndugu mwandishi wa habari, changamoto ya kwanza ni maji.
Mimi sio mwandishi wa habari, mimi ni mtangazaji tu wa kipindi. Ila umesema changamoto ya kwanza ni maji. Yaani hiyo maji yameanza kusumbua kuanzia yani na kipindi gani ndio yameanza kusumbua, na changamoto hiyo unaichanganua vipi yani?
Mimi nimekuja hapa 2020. Nimekuta hii changamoto bado ipo sana na itaendelea kwa sababu kutokana na miundombinu ni mibovu.
Na serikali wanaliona
Serikali wanaliona.
Wanachukua hatua gani?
Hatua sidhani kama wanachukua.
Na nyinyi wananchi mnachukua hatua gani ili kuhakikisha hii serikali swala wanalichanganya, yani wanalifanyia kazi?
Taarifa zinafika katika ngazi husika ili swala lifanyiwe kazi, lakini naona katika uwajibikaji wake haupo vizuri.
I say, yani kila mtaa ninayotembelea changamoto hii ya maji inakuwa ni namba moja. Sijajua tatizo ni nini, ila maji ni uhai. Serikali take care. Nipe changamoto ya pili.
Changamoto ya pili hapa mtaani kwetu ni street roads. Barabara za mitaani haziko vizuri sana kama unavyoona, mashimo mashimo.
Bro wangu unaelekea msomi mpaka street road unajua?
Yeah man.
Fresh bro, sema barabara za mitaani ni mbovu, SS sio poa. Barabara za mitaani ni mbovu. Sema bro, sikia umetisha. Sitaki changamoto zote uzitaje wewe. Upo na brother wengine hapa ambao. Oh bro, unaitwa nani?
Modigai.
Ah, Modi guy. Mbona kibabe hivyo mwanangu?
Mimi mwenyewe si mdume.
Ah, naelewa mwanangu. Sasa tusipoteze muda mwanangu, unaelewa street kwa mtaa, changamoto ambazo zinapatikana hichi kitaa. Changamoto zipi ukiachana na maji, ukiachana na barabara za mitaani, kuna zipi zingine? Kama amani sogea.
Changamoto ya kwanza, watoto wezi sana mtaani.
I say watu ni wezi. I say huo ni mtaa wa pili bado natembelea. Changamoto ya wizi imeendelea kutake action I say. Acheni wizi basi. Tunduru ya leo. Wizi sio fair. I say wanaiba vipi kwa mfano? Wanaiba nini?
Ayo kuiba vingi, kama kwa mfano ukienda kuoga mlango ukiacha wazi, ukirudi unakuta watu washazima.
I say sasa inabidi uende kuoga na kufuli umefunga na unaondoka na funguo. Sio poa. Niambie changamoto ya pili.
Changamoto ya pili, mimi nadhani kwa sasa hivi siwezi kukwambia, labda tu kwa vijana wenzangu wengine wanaweza wakaijua.
Basi haina shida hiyo, haina shida. Bro, unaitwa nani?
Oh, naitwa Tux Boy hapa.
Yeah, Tox Boy. Sasa nataka uniambie changamoto ambazo zinapatikana katika hichi kitaa cha Tunduru ya leo.
Oh, mimi sio mkaaji sana wa huko, nimekuja tu kwa wanangu kupiga story.
Fresh hela na umasikia? Cameraman, naomba usogee chap chap, kuna mwanangu. Huyu hapa mwanangu, ni tumempata mwanangu. Wewe interview haikimbiliki mwanangu. Wewe bro unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter Toto Badi, mtoto mbaya.
Sasa bro, mbona ulikuwa unanikimbia bro?
Bwana, kuna shughuli ya mapishi kidogo nilikuja kuifanya hapa, si unajua?
Da, kwa mwanangu hujaoa, unaishi kigeto geto tu kibachela.
Mwanangu, sijaoa, unajua maisha yenyewe haya, sija nikaolea watu, kipato sina.
Ah, basi fresh. Mimi nataka tu nipe changamoto ambazo zinapatikana katika hichi kitaa chenu.
Mwanangu, hapa maji ni tatizo kubwa sana, si unaona kama vile nini? Mandoo hayana kitu haya nini mzee.
I say poleni sana.
Hangaika sana.
Poleni, poleni sana. Yaani changamoto hii ni kila sehemu ambako unatembelea maji namba moja. Ingine
Aisee bwana, umeme pia unakatakata sana, alafu TANESCO amepandisha bei nini? Mambo ya tozo, mambo yamekuwa makubwa.
TANESCO, tozo, makato. Take care. Kwa hiyo changamoto ya tatu nataka kuniambia ni ipi?
Bwana, tuishie hapo kwa leo.
Basi fresh na noma sema. Ngoja tumfuate mwanangu mmoja ipo chumba hichi hapa mwana. Oh bro, unaumwa?
Poa, wanangu, sisikii fresh.
Ah mwanangu, nini tatizo? Pole, pole kwanza kabla yote. Unaumwa?
Na malaria kidogo yasumbua najua.
Eh. Sorry sana bro wangu. Wewe unaitwa nani?
Naita Boniface.
Sasa Boniface.
Sorry kabla yoyote, ila mimi nataka nijue tu changamoto ambazo zinawasumbua na zinapatikana kabisa katika hii Tunduru ya leo.
Kikweli bwana, yaani zipo nyingi changamoto, ila changamoto kubwa sana ni maji.
Ukiachana na maji ya pili,
Da. Ne bro, hapa changamoto ya pili hapa ni swala la elimu.
Elimu changanua.
Sasa yani kiukweli, yani swala la elimu kwanza ni vyombo kule vya madarasa. Yani sio vizuri sana.
Vitendea kazi havikizi mahitaji.
Hizi mahitaji kama si madawati, sijui nini, vitabu, changamoto.
Vitabu. Aisee. Sema fresh ya changamoto nyingine.
Se bro, hapo kwa zingine kidogo bado sina utaalamu nazo kufahamu ni yapi mengine ambayo iko ndani zaidi, ila makubwa ni yes ni hayo.
Basi asante, nami nashukuru kwa ushirikiano wenu, na huu ndo mwisho wa kipindi chetu. Ila kabla sijamaliza hichi kipindi, ngoja niangalie mandoo kama yana maji nami nipate kunywa kidogo, maana aisee. Kwa hata mandoo yote hapa mengi hayana maji, hata ndoo moja. Aisee, maji. Director wangu, hebu twende nje kwanza. Ya, na huu ndo mwisho wa kipindi chetu cha Street kwa Mtaa. Japo aisee, hichi kipindi ni